Mpenzi mtazamaji, karibu ujifunze moja ya hatua zinazotumika katika kutengeneza kipindi cha televisheni. Leo tutajifunza umuhimu wa kufanya mazoezi kabla ya kurekodi. Mimi ni Nasra Ali, kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Mpenzi mtazamaji, picha unayoiona inaonyesha watu wakifanya mazoezi kabla ya kurekodi. Mazoezi kabla ya kurekodi yanapitia hatua zifuatazo. Mafundi mitambo na watendaji huwasha na kupanga vifaa, yaani setting, katika TV control room na TV studio kwa mazoezi ya kurekodi. Wahusika wanakaa maeneo husika ili mafundi mitambo na watendaji wahakikishe vifaa viko sawa kwa mazoezi ya kurekodi. Mazoezi ya kurekodi yanapoanza, mwongozaji anapitia makala kuhakikisha wahusika wanafahamu kwa vitendo maudhui ya makala katika hatua ya kusoma makala. Pia msaidizi mwongozaji anawaongoza wahusika na kusahihisha hitilafu kwa mashirikiano na mwongozaji. Pia msaidizi mwongozaji anashirikiana na watu wa kamera na taa kuhakikisha muonekano mzuri wa picha. Mawasiliano kati yake na mwongozaji yapo sawa.
Come to punguza headroom. AD stand by.
Baada ya watendaji wote kuridhika na mazoezi ya hatua ya kurekodi, hatua ya kurekodi inafuata.
Hello everyone. Hi. Okay, welcome back again to the third season of Happy Edu Quiz Competition.
Mpenzi mtazamaji, natumai umeelewa hatua ya mazoezi ya kurekodi na umejenga uzoefu wa kutosha. Kwa leo tutaishia hapa. Usikose kufuatilia mitandao yetu ya kijamii: YouTube Kwarara Media Education Center, Instagram KMEC_Zanzibar1 na Facebook ni KMEC. Mimi ni Nasra Ali. Hadi kipindi kijacho, kwa heri.